Naam, ikiwa ni siku ya Jumatano, tarehe 28 mwezi ni wa 8, mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa si jingine bali ili gazeti lako kama vile unaona hapo katika habari picha kurasa zake za mbele, ili si jingine bali ni gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema ndio linalotufungulia kurasa Agosti ya leo 28 2024, ikiwa ni mwezi ni wa 8. Katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni Makonda Lema kimenuka. Okay, Makonda Lema kimenuka. Lema asema safari hii hatakimbia nchi kama enzi za Rais Magufuli. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili kwamba Makonda Lema kimenuka. Naam, hapa nasema kwamba CCM kuna kazi nzito, sheria mbili za uchaguzi za watisha wabunge CCM vichwa vinauma. Okay, taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti hapa mezani, na lenyewe tukiliangalia kulinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele lina kutujuza kwamba Samia aeleza umuhimu wa mageuzi ya kikatiba AU. Huku nako Janabi aonya hatua hatari unywaji juisi ya matunda ya kukamuliwa. Okay, na PM aimiza vyuo kuanzisha wahitimu wenye maarifa ya juu. Naam, Nipashe Mwanga wa Jamii bado linatupasha kwamba sakata wodi la zua kizaazaa bungeni. Sakata wodi la zua kizaazaa bungeni yaelezwa kulaza wanaume, wanawake na watoto kwa pamoja. Spika ataka ukweli ujulikane. Sakata la wodi la zua kizaazaa bungeni. Naam, huku nako aliyenaswa wizi mtoto adaiwa kutaka kulipwa milioni 50. Aliyenaswa wizi mtoto adaiwa kutaka kulipwa milioni 50. Ni vipi imekuwaje? Taarifa na upeki undani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Naam, hapa nasema kwamba mashirika 40 tegemezi sasa kupigwa panga. Aha, ni yapi na imekuwaje? Taarifa na upeki undani zaidi utaipata katika kurasa wa tatu katika gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tukieleza nyuma. Na upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba Simba Al Hilal kukiwasha Dar es Salaam. Okay, hivyo Mukwala naye Kamara waita timu zao wa Mukwala, bila kusahau Mukwala na huyo nani Kakamala wameweza kuitwa kwenye timu zao hizo za taifa. Kwa hiyo Simba Al Hilal kukiwasha Dar es Salaam, sidhani kama hao watakuwepo katika hiyo game. Okay, na huku nako Yanga yamweka ngumu Mzize, yasema haiuzi mchezaji yeyote hadi ifike fainali michuano ya Kafu, na kwamba nini? Ukizama ndani zaidi utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Yanga yamwekea ngumu Mzize. Okay, na katika sakata la Mzize kuweza kutaka kuhama katika klabu hiyo. Uelekeo yetu ndiyo kesho yetu, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba Odinga anatosha achaguliwe, Rais Samia ahidi kumpa ushirikiano. Okay, naam, hiyo ni katika kufungua kikao cha wakuu wa taasisi za umma kule Arusha. Naam. Okay. Huku AG ala kiapo cha uaminifu wa bungeni kama unavyoona hapo katika habari picha. Okay. Uelekeo tugeze nyuma upande wa michezo na burudani katika kurasa zake hizi zinatujuza kwamba mastaa Yanga hao timu za taifa, Pacome bado anaminywa Ivory Coast. Okay, na Ahmed Ali apiga dongo egizani, wachezaji Simba wamkubali Fadlu. Okay, naam.
Hiyo ni za spoti. Taifa Tanzania, uzalendo kwanza, asubuhi ya leo mubashara kabisa katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba EAC waungana kumnadi Odinga wenyekiti AU. Rais Samia asema anatosha kutetea maslahi ya Afrika kimataifa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Taifa Tanzania. Kunako watatu wahukumiwa kunyongwa mauaji ya Mirembe wa GGM. Okay, Taifa Tanzania tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nao natujuza kwamba Yanga yatua Kagera yawatisha wenyeji wao kuchukua alama zote hii kesho. Okay, na matajiri wa Dar es Salaam nao wanasemaje? Azam wapo Meja Isamuyo kutafuta alama tatu leo. Okay, hao ni wanaramba kutoka kule pande za Chamanzi. Zanzibar Leo ndo gazeti linalo mezani kama ulivyoona kwenye habari picha inaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania ya muunga mkono Raila Odinga mwenyekiti AU. Kunako Dr. Mwinyi asema TAKUKURU ZAECA shirikianeni kudhibiti rushwa. Huyo ni Dr. Mwinyi katoa huo ujumbe. Naye Kassim Majaliwa aipongeza SMZ kutambua mchango wa wahandisi. Okay, naam. Zanzibar Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo katika kurasa zake hapa inatujuza kwamba Azam kibaruani dhidi ya JKT hii leo, kunako Yanga kuanza ligi na Kagera Sugar kesho. Okay, nam bila kusahau Msuva kukipiga Al Talaba ya kule nchini Iraq. Okay, nam. Nayo bodi ya ligi ya ondoa uwanja wa Jamhuri kukosa vigezo. Ni bodi ya ligi ya uondoa uwanja wa Jamhuri kwa kukosa vigezo. Okay, naam. Mwanahabari nalo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye hizi kurasa zake, tukianza na habari picha inasema kwamba Simba, Yanga na Azam FC kumuunga mkono Rais Samia. Hiyo ni kwenye shindano la wanawake la kuhifadhi Qur'ani. Okay, napendeza. Na Sterling yuko tayari kuhama Manchester United. Hizo ni tetesi za mastaa majuu. Okay, naam. Mwanahabari gazeti bora ndo nalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa na tujuza kwamba serikali kukomesha msongamano wa magari majiji matano. Huyo ni mwandishi Kashinde Musa asema ni Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya na Dar es Salaam ili kupunguza ongezeko la ajali hapa nchini. Mhandisi Kashinde Musa amesema serikali imewekeza fedha nyingi ujenzi wa barabara. Changamoto zinazoharibu ni suala la magari kubeba mizigo mizito. Okay, naam, ndipo nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 kwa gazeti lako hili la Mwanahabari. Naam, hapa TANESCO Lea zashauriwa kununua transformer Tanric. Naye Rais Mwinyi, TAKUKURU za eka ongezeni ushirikiano. Dr. Mwinyi ameweza kuasa TAKUKURU za eka ZAEKA ongezeni ushirikiano. Okay, naam, wa Machinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba Dedi Ifakala hawaaga wana michezo. Kunako Yanga Simba Sports Club na Azam FC kumuunga mkono Rais Samia ni kwenye shindano la wanawake la kuhifadhi Qur'an. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Yanga ya hapa kuifuata Kagera. Kuifuata Kagera Sugar. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge. Nayo katika kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa inatujuza kwamba bunge la baini mazito shamba la Efatha. Hiyo ni baada ya kamati maalum kwenda kuchunguza ya baini Ukiukwaji wa haki za binadamu, matumizi ya nguvu kupita kiasi, kuhusisha silaha za moto na wananchi kupigwa risasi na mlinzi wa mwekezaji katika shamba hilo. Saini ya meya ya gushiwa na wajanja kuhalalisha nia kubumba bunge la azimia hati ifutwe shamba ligawiwe kwa wananchi. Okay, bunge la baini mazito shamba la Efatha. Okay, na kuna kwa budget TARURA Busega ya panda na kufika bilioni 2.4. Na bila kusahau Dr. Mpango awaomba NMB kueneza elimu ya bima kwa watumia vyombo vya moto. Okay. Tanzania yetu, taifa ya Watanzania, fahari ya Watanzania, katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Waziri Kapinga aeleza juhudi za serikali kusambaza vituo vya CNG hapa nchini. Okay, naye naibu meya wa kule Kinondoni aomba wadau kumsaidia aliyeota nyama mwilini. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Yetu. Huku TRS yasifu juhudi za serikali na polisi kule Ngorongoro. Aha, naam. Spika Tulia naye atupilia mbali hoja ya utekaji kujadiliwa bungeni, asema haijakidhi masharti ya kanuni ya 5 na haitoshi kuwa hoja ya dharura. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Spika Tulia atupilia mbali hoja ya utekaji kujadiliwa bungeni. Na Tanzania Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani katika kurasa zake hizi natujuza kwamba JKT Tanzania Azam FC ni mechi ya kutega sikio hii leo. Okay, na huku nako zamu yetu Yanga yaahidi makubwa. Okay, nam hiyo ni upande wa michezo na burudani. Tanzania Leo ndo sauti ya Mtanzania. Gazeti hili katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba watatu wahukumiwa kunyongwa mauaji ya Mirembe wa Ejijim. Huku nako Samia asema tunamuunga mkono Raila Odinga, afunguka uwezo alionao maono yake AU, ampongeza kwa mahusiano mazuri Afrika. Okay, naam. Nayo CCM yavunja ukimya siri ya ushindi katika uchaguzi wa mitaa 2024. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Bila kusahau mchungaji Msigwa amtaja Mbowe porojo za upinzani, asema kazi yao ni kupinga maendeleo. Okay, huyo ni mchungaji Msigwa ameanza kutetema. Mwananchi ndio gazeti linalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba watatu kunyongwa mauaji ya Mirembe. Hukunako Masauni polisi wakaa kitimoto. Kuhusu masuala ya usalama, hali ya uhalifu yachukua nafasi, wachambuzi waeleza wanachotamani kiwe matokeo ya kikao. Utekaji waibuka bungeni hadi mahakamani. Okay, naam, kuna kwa kesi ya watatu waliotekwa yasikilizwa kuamuliwa hii leo. Okay, naam, hiyo ni kesi ya watatu waliotekwa yasikilizwa na kuamuliwa hii leo. The Citizen katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba 70 piece of workers in formal sector have no contracts. Okay, it is the latest human rights and business report released by the Legal and Human Rights Center has identified several issues, including 69.4% of workers in the farm sectors having no valid contracts with their employers. The full story also you can get it on page 2. Okay, nam Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu Kwenye kurasa zake za mbele hapa inajuza kwamba Nondo Simba Kafu, huyo ni Fadlu, naye ataja mambo manne dakika za kibabe. Oh, hizo ni nondo za Simba Ekafu. Okay, naye Denzeli asema si chama Pacome tu paka T Eshabarara. Okay, ni Denzel asema hivyo. Hukunako upande wa masumbwi, mabondia 10 bora wa kike Bongo utawapata katika ukurasa wa 11 kwa gazeti lako hili la Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani. Katika TPL leo Jumatano ni JKT Tanzania versus wanarambaramba kutoka pande za Chamazi jijini Dar es Salaam, hao ni Azam FC ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, nam wananchi wanasemaje? Siku 40 za moto, Azizi Dube mtihani mzito Jangwani. Siku 40 za moto. Naye Manara Singida BS alama ya kuuliza Jumatano hii ya leo. Raia Mwema, tukianza kurasa zake za nyuma kwenye michezo na burudani, nasema kwamba kwa nini wachezaji wakubwa hucheza Pro League Saudia. Huku nako 15 Yanga waitwa timu zao za taifa. Simba waua kipaji cha Aishi Manula kutemwa Samatta Msuva, mjadala mzito. Okay. Yani 15 waitwa timu zao za taifa. Simba waua kipaji cha Aishi Manula kutemwa Samatta Msuva, mjadala mzito. Naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatano ikiwa tarehe 28 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.